Praise God, haleluya. Haleluya wapendwa, natumai mko salama. Ni Apostle Simon mara ya tena kwa kipindi chetu cha Amka na Bwana, Ijumaa ya baraka ambayo Mungu ametukirimia na ametubariki nayo. Basi kwa wiki hii, hiki ni kipindi cha mwisho cha Ijumaa. Wengine tukakutane makanisani kwa Jumapili, kwa wale ambao tuko nao Shalom. Jumapili Mungu anaandaa kututendea mema. Kwa hiyo usikose kufika kanisani, upendo wa Mungu utazirika na Mungu atakuinua zaidi. Kama uko mbali, nenda kanisani kwa kuwa ni vema kukusanyika pamoja na wengine. Basi kama hauwezi, uko mbali, hauwezi ukasogelea kanisa, tufuate live ya Mungu awabariki na Mungu awainue. Basi bila kukawia, acha tusome Wakorinto wa pili sura yake ni ya 3 mstari wa 18. Lakini sisi sote kwa uso usiokuwa na utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tunafanana na mfano huyo huyo kutoka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Jina la Bwana libarikiwe wapendwa. Nilihitaji nikuoneshe uweza wa Agano Jipya. Uweza wa Agano Jipya ulitufanya tufanane na Bwana aliyejitoa kwa ajili yetu. Biblia inasema uso wake ulikuwa sio wa kutamanika. Alikuwa anajua huzuni maana yake nini. Alipigwa na aliteswa, aliaibishwa, akavaa uchi, na alikuwa Mungu. Tofauti ya Agano Jipya na Agano la Kale, Agano la Kale Mungu alikuwa anaita masujaa, wanaanza kwa nguvu kubwa, watu wote wanawajua na wanatetemeka. Wana wa Israeli walitoka Misri kwa nguvu kubwa, lakini wakaangamia jangwani. Eliya alishusha moto, lakini akamaliza kutamani kufa kuliko kuishi, akamkimbia mwanamke anaitwa Jezebel. Kwa hiyo Yesu katika Agano Jipya akaelewa kwamba hatupambani kwa nguvu zetu, bali tunawezeshwa yote na yeye atutiaye nguvu. Akawa mfano ulio imara na ulio bora kwetu. Alikuwa Mungu, akaacha utukufu, akaacha kiti cha enzi, akavaa mwili, akashuka, akanyenyekea, akapigwa, akateswa, akavaa uchi, akakubali, akajua huzuni ni nini, akajua mateso, shida ni nini. Lakini hayo yote atuwe njia, na aliposhinda akarudi kwenye utukufu wake. Nyuma ya hapo Biblia ikasema amepewa jina lipitao majina yote, kwa kuwa ndilo jina lilikuwa na heshima kubwa, lakini likaamua kupoteza heshima, likashuka, likanyenyekea, likaja chini sana, ile lipate jina lipitao majina yote. Kwa hiyo hapo tunaelewa kwamba Mungu haiti wenye uweza, Mungu haiti wanaojua, Mungu haiti wanaokomaa, bali anakomaza wale aliowaita. Mungu anaweza akamtoa mtu mavumbini akamwikalisha na wakuu. Kwa katika Agano la Kale watu walikuwa wanaanzia juu kwa nguvu kubwa, wanamaliza vibaya. Akina Musa walikuwa wanaongea na Mungu ana kwa ana, lakini hawakufika katika nchi ya ahadi. Lakini Agano Jipya, tazama mtu kama Petro ametoka, wamemtoa wapi? Wamemtoa baharini, ni mvuvi, hajasoma. My God.
Bwana akambadilisha akamfanya mtume mkubwa. So ndo hapo sasa Paulo anasema sisi sote kwa uso usiokuwa na utaji tunabadilishwa kwa utukufu wa Bwana. My God. Haleluya. Tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, toka utukufu hadi utukufu. My God, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Kwa hiyo kazi ya huyu utukufu wa Bwana unawashika wale ambao hawaeleweki, hawastahili, unawabadilisha, wanafanana na utukufu wa Bwana, wanatoka utukufu hadi mwingine. Kwa hiyo huyu utukufu wa Agano Jipya unakupandisha, kukutoa chini unakupandisha juu. Mtu alikuwa hajulikani, anaanza kujulikana. Mtu alikuwa maskini, huyu utukufu unamuinua, anakuwa tajiri. Mtu alikuwa hana neno, huyu utukufu unamuinua, unampa neno. Mtu alikuwa hana mume, huyu utukufu unamuinua, unampa mume. Mtu alikuwa hana mke, hana watoto, hana kizazi, amekata tamaa, ameona kifo kwa ajili ya magonjwa, utukufu unamponya, unabadilisha. Nilitaka nikwambie kwamba kazi ya huyu utukufu ni kubadilisha historia. Kazi ya utukufu ukikutana naye hutabaki ulivyo. Ukikukuta ni lazima ukukute kuna mambo au kuna jambo huwezi peke yako, lakini kazi ya utukufu ni kukubadilisha ufanane na utukufu wa Bwana, kama vile kioo, jitazame, Bwana aonekane kupitia wewe. Yeye ambaye alizaraulika, lakini ndio lilikuwa jiwe la pembeni linaoshika, lilikuwa jiwe lile. Biblia inasema jiwe ambao wajenzi wametupa ndio liligeuka jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo kama watu walikutenga, watu walikukataa kulingana na situation ya leo, kuna utukufu unaobadilisha historia. Kama watu wameona hakuna unachofaa, watu wameona kwenye huduma hutafika popote, kuna utukufu unaoinua, unaobadilisha. Kibiashara, watu wakikutazama wanakutilia limiti, wanaona hutafika popote, kuna utukufu unayebadilisha. In the mighty name of Jesus, hallelujah. Kwa hiyo huyu utukufu ndo tunafanana nao. It means ni utukufu huwezi kukubalia ubaki ulivyo. Unatakiwa kumwamini huyu Bwana anayebadilisha, unatakiwa kuwa mwaminifu kwake, unatakiwa kuwa mtiifu kwake, kwa kuwa hutabaki ulivyo. Kwa nini ukuacha uanzie chini? Ni ili akija kukuinua, sifa usimpe mtu yoyote, bali umpe yeye Bwana anayebadilisha. Oh my God. Kama mambo leo hayaendi, anaanza akayaacha, ili akija kukuinua uone kwamba ni yeye anayeinua. Nimekuja ndani ya utukufu wa Roho Mtakatifu, yeye Bwana anayebadilisha aliye Roho. Ina maana kazi ya Roho ni kubadilisha. Ninasimama ndani ya utukufu wa Roho Mtakatifu, natangaza badiliko ndani ya maisha yako, badiliko ndani ya familia yako, badiliko ndani ya biashara yako, badiliko ndani ya mwili wako, badiliko ndani ya ndoa yako, badiliko ndani ya wito wako. Huyo utukufu kutembelee mpendwa, na ubadilishe kila kitu katika jina la Yesu. Mahali palikuja ripoti ya magonjwa yasiyopona, ni utukufu unaobadilisha. Kisichowezekana kwa binadamu kinawezekana kwa Bwana mwenye utukufu. Huyo utukufu ukakuhudumie, ukapokee muujiza katika jina la Yesu. Ninasema acha pawe badiliko kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninasema huyu utukufu ukikutana nao ni lazima ubadilike. Huyu utukufu hata kaburini umetenda kazi. Huyu utukufu ulipofika kwa Martha na Maria, Yao alikuwa amekufa siku 4. Ni utukufu hauwezi ukajificha, hata vilivyokufa huyu utukufu unavifanya vizima. Lazaro siku 4 ameoza akatoka kaburini. Utukufu unaobadilisha, utembelee ndoa yako, utembelee maisha yako, utembelee biashara yako, utembelee maisha yako, utembelee destiny yako, utembelee future yako, ubadilishe. Natangaza kubadilishwa, natangaza kubadilishiwa, kubadilishiwa maisha, kubadilishiwa, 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 kubadilishiwa katika jina la Yesu. Mambo yaanze kubadilika kwa utukufu wa Bwana. Mambo yaanze kubadilika. Yale ulikuwa unaona hayaendi yaanze kubadilika. Ulikuwa ukiimba watu wanakucheka, utukufu ubadilishe. Ulikuwa ukihudumu watu wanaongea, utukufu ubadilishe. Ulikuwa ukifanya biashara watu wanaongea, utukufu ubadilishe. Ndoa yako, nyumba yako, familia yako imesemwa, imetetwa. Bwana, utukufu wa Bwana ubadilishe. Nasema Bwana anaenda kubadilisha katika jina la Yesu. Ni lazima upokee ushuhuda, ni lazima pawe ushuhuda. Pasipo njia, nasema njia inaonekana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Orakatabaya zinderemashika rikatabaya. Kama kuna giza lilikutesa, vita vya kigiza vimekufuatilia, huyo utukufu kavipige, pawe badiliko na amani ije. Kama unasumbuliwa na nguvu ya giza na ulimwengu wa giza, nguvu ipige, utukufu kutetee, pawe badiliko kwa kila unachokifanya. Pokea badiliko, pokea badiliko. Tunabadilika, tunatoka utukufu hadi mwingine. Ina maana huyo utukufu haukubakizi sehemu moja. Agano la Kale walikuwa wanaanzia utukufu hadi ubaya, bali sisi tunaanzia ubayani tunapanda utukufuni, tunaanzia chini tunapanda utukufuni. Bwana akuingize kwenye utukufu, uwe na ushindi katika jina la Yesu. Mungu awabariki wapendwa, na Mungu awainue, na Mungu ajitukuze. Tutaongeza kutana kwenye kipindi cha Amka na Bwana Monday, lakini Jumapili tuko wote. Mungu awabariki na wapenda sana. Neema ya Bwana, utukufu wa Bwana uendelee kuwabadilisha. Oh my God, wakiwaona wamuone Yesu, wakiona waone matendo makuu. Yeye aliyenyenyekea akainuliwa, akapewa jina lipita majina yote. Bwana akupe jina katika familia yako, katika kazi yako, katika biashara yako, ukalipokee jina la ushindi katika jina la Yesu. Unaweza ukaomba, omba mpendwa, endelea kuomba, omba kwa moto, omba kwa moto kabla hujafanya kitu chochote, omba in Jesus mighty name.